Jason Derulo hana maajabu tena, hakustahili kuwepo kwenye Komasava. Ni maneno ya mtangazaji jonijo ambaye naye ameweza kutia maoni baada ya video ya Komasava Remix ambayo ameitoa Diamond Platnumz huku akiwa amemshirikisha Jason Derulo. Kwa mujibu wa jonijo anadai kwamba Jason Derulo kwa sasa hana maajabu kwa upande wa pale Marekani, hivyo hata hiyo kwenye hiyo video kwenye wimbo wa Komasava basi hakustahili awepo kwa kuwa kwa sasa hana mvuto tena kwenye nchi ya Marekani, huku wengi wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho kimefanyika. Kulingana na mtazamo wa City Boy I am Armando anasema kuwa kwa sasa Jason Derulo hana impact kwenye game kama ilivyokuwa zamani, hata kukaa kwenye remix ya Komasava. Jonijo anaamini sisi ndiyo tunamrudisha duniani tena Derulo. Hata hivyo, Bango alilipigilia msumari kwa kusema hata comment anazokutana nazo leo hajakutana nazo muda mrefu, huku City Boy anasema Jason Derulo ndio ni msanii mkubwa kwa wakati wake, kwa sababu angalia hit song ya mwisho ya kwake ni Wigo Wigo. Armando anasisitiza kwa kusema wasanii wanatakiwa kutafuta wasanii wenye impact na sio sisi ndio tuwape promo wasanii waliochoka. Hapo waliweza kuzungumza kwenye kipindi cha Transformer ambacho kinaruka pale EFM, ambapo kwa mujibu wa jonijo anadai kwamba kitu kilichofanyika ni kwamba jonijo ni kwamba Jason Derulo ameweza kurudishwa na Diamond Platnumz kwa kuwa kwa sasa alikuwa ameshapotea na zama zake za kuwa maarufu na kufanya vizuri basi zilishaisha, alikuwa ni mkubwa kwa kipindi hicho, ila kwa sasa ameweza kurudisha, na ndio maana hata comment ambazo atakuwa amekutana nazo na za Watanzania basi atakuwa amezishangaa sana, kwa kuwa ni comment ambazo wengi hata yeye mwenyewe hakutegemea kama angezipata. Waliweza kunyosha maelezo hao jonijo pamoja na City Boy almaarufu kama I am Armando ambao ni watangazaji wa kipindi cha Transformer kinachoruka pale EFM, jinsi gani ambavyo wameweza kutoa maoni yao kutokana na Jason Derulo kuwepo kwenye Koma.